Lillah walhamdu daiman lillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tuko katika kipindi cha darsa za Ramadhani, na kipindi hiki cha sasa ni hasa kwa ajili ya kina mama. Kwa dakika ambazo kwamba ziko mbele yetu kuzungumza masala yanayonasibiana na upande wa kina mama. Na pengine tukiangalia kina mama wetu hudhuri kidogo si mzuri. Wale waliohudhuria wasivunjike moyo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innal islama bada ghariba wa sayaudu ghariban kama bada tuba lilghurabai. Uislamu ulianza hali ya kuwa ni mgeni, na Uislamu kama huu utarudi uwe tena ni mgeni. Furaha ni kwa wale watakaoonekaniwa kwamba ni wageni. Nafikiri jambo la kuhudhuria katika darasa kama hivi kulingamana na mjtamaa wa watu ni jambo ambalo kwamba ni gharibu, lakini wewe uliohudhuria nafasi yako ni kubwa, na ndio wale waliotabiriwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Na Uislamu hauangalii nani, mtu ajiangalie yeye mwenyewe. Bila ya kutawilisha, tutaingia katika maudhui yetu ya leo. Jumamosi iliyopita tumezungumzia na huququ zaujati ala zauji, haki za mke juu ya mume wake. Yaani kama mwanamke mume wake afaa amfanyie nini? Tukahadid zaidi takriban mambo kama matano ambayo kwamba wewe mwanamke unastahiki kuyadai mambo kama hayo kwa mume wako. Miongoni mwayo tukasema kuna paka masala ya kuishi na mwanamke, mume aishi na mke wake kwa wema, kumlisha, kumvisha, kumuelimisha na kumrekebisha tabia. Maanake mwanamke kila siku huwa ana vitabia vitabia, unaona. Na mwanamke ni haki yake kukubali ule mume wake awe ni mwenye kumrekebisha, kwa sababu ulikotoka nyumbani kwenu kulikuwa na tabia zingine, umekuja kwa mtu ambaye kwamba hamkulelewa pamoja, hamkuishi pamoja, ana mipaka yake yuataka uifuate, hakuna kuleta mashindano, lazima ukubaliane nalo ndio mpate kuishi vizuri. Nyumba nyingi zinaharibika wakati mwanamke akiwa ni mbishi. Sasa akiambiwa keti atakasimame, akiambiwa simama atakaende. Hapo hiyo nyumba inaharibika tena kwa haraka sana. Kwa hivyo leo tutazungumza haki za mume juu ya mke wake, haki za mume juu ya mke wake. Nyinyi ambao kwamba ni wanawake mmeolewa au ni binti, Baada ya miaka kadhaa huko utakuja oleka. Mume wako kwako wewe ana haki zipi? Zijue haki za mume wako ili uhakikishe wakati ukiwa umeolewa ama uko ndani ya ndoa, jambo kama hii au mambo kama haya uwe ni mwenye kuyafanya. Ni lazima kwa mwanamke kwa janibu ya mume wake awe itakuwa ni mwenye kusimama katika kutekeleza haki za mume wake, kutekeleza adabu zinazofuata. Jambo la kwanza, mwanamke kwa mume wake, taatuhu, ni lazima mwanamke amtii mume wake fi ghairi maasiyati llahi taala, katika jambo ambalo kwamba sio la kumwasi Mwenyezi Mungu. Mwanamke afaa toka. Mwanamke afaa awe ni mwenye kumtii mume wake katika jambo ambalo kwamba sio kumwasi Mwenyezi Mungu. Ni wajibu wewe mwanamke kumtii mume wako, lakini kama ni suala la kumtii katika kumwasi Mwenyezi Mungu, Mtume amekataza, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, hapana taa kwa aliyeumbwa kumtii kumwasi yule aliyeumba. Yani umtii aliyeumbwa, umwasi yule aliyeumba. Umtii mwanadamu, umwasi Mwenyezi Mungu. Manake mume ni mwanadamu katika maasi la, lakini kama ni masala kheri, hajaamrisha shari, ni wajibu kwako wewe kumtii mume kama yule, kwa amri ya Mwenyezi Mungu aliposema, fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila, wale wanawake wakiwa ni wenye kuwatii nyinyi, msatafutie mambo mengine. Wewe una wanaume wengine anakutafutia sababu tu, zile sababu ili uingie katika 18, kama kupiga akupige, kama ni ambao ni makosa. Kama mtu mwanamke ni mtiifu, mashallah, ukimwambia keti aketi, simama simama, vaa hivi vaa, usende pale haendi. Hata akienda kwa wazazi wake, wakati ataka kumwambia mambo, bwanangu amesema. Lakini siku hizi wanawake wamekosekaniwa wenye kusema bwanangu amesema akienda kwa wazazi wake. Na Uislamu ataka mwanamke ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kusema bwanangu amesema, bwanangu amesema, kwa sababu pepo ya mwanamke iko chini ya mume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama ana maneno asema, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi, wakati mwanamume amemwita mwanamke katika tandiko lake, falam ta'tihi, kisha yule mwanamke akakataa, hakumuitikia mume wake, fabata ghadbana, yule mume akawa amelala hali ya kwamba ana hasira, alaiha, kumkasirikia yule mwanamke, la'anatuha almalaika, malaika watakuwa ni wenye kumlani yule mwanamke, hatta tusbiha, mpaka atakapopambazukiwa na jua, yani mpaka itakapofika asubuhi. Huu ni mfano wa kuonyesha kwamba mwanamke kumtii mume wake ni lazima, si khiari. Amekutaka mume wako mathalan, hebu mke wangu njoo hapa nikubusu, halafu ukakataa Wallahi malaika watakulani. Na nawaambia hivi kwa sababu ikiwa hujaoleka utakujaoleka ayama maadudati tu, kama miaka 5, miaka 6, Mwingine mwaka mmoja, sawa, mwingine miaka miwili. Maustadha, tuko pamoja? Kwa hivyo mwanamke kama mwanamke wa Kiislamu lazima amtii mume wake, lazima, mpaka katika masala ya nyumbani yale. Akikuita usipoitika, malaika wanakulani mpaka utakapopambazukiwa na asubuhi. Ijapo kwa wengine nasema sijali, fadhali nipate laana. Yaani alichukua ile jambo la laana jambo dogo kwake yeye. Malaika wote wakulani wewe mtu mmoja, utazitoa wapi baraka? Vipi utakuwa mar'atu saliha? Huwezi. Na katika kuonyesha kwamba mwanamke ni lazima amtii mume wake, haki ya mume kwa mke wake ni mke amtii, ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema, lau kuntu amuran ahadan, lau ningekuwa mimi ni mwenye kumwamrisha mtu yoyote, an yasjuda li ahadin, amsujudie mwanadamu, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake. Ya jamaa, kusujudu ni ibada ambayo kwamba ni adhim. Hakuna ambaye anapaswa kusujudiwa isipokuwa nani? Asiyekuwa Allah peke yake. Allah ndio afaa watu wamsujudie. Lakini Mtume kuonyesha toa ya mwanamke kwa mume wake, yaani ile haki ya mume kwa mke wake, Mtume akasema lao ingekuwa ni mwenye kumwamrisha kiumbe amsujudie kiumbe mwenzake, basi ingekuwa ni haki kwa mwanamke kumsujudia mume wake. Wale wazazi wenu wa kike, patana na babako, wamuona mamako ni mtiifu ama mamako huwa atakawe juu ya mzee. Kama pengine iko hivyo, we mwanamke, we binti wa Kiislamu usifuate huyo mama ashapotea huyo. Masala mama kutaka kuwa yuko juu ya mzee ni makosa makubwa sana. Arrijalu qawwamuna ala nisa, na hili ni kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu amewafadhilisha. Hata katika mirathi, unaona katika wiratha utapata lirajuli mithlu hadhil unthayain, mwanamume katika mirathi anapata mara mbili ya kile ambacho kwamba apata nani? Mwanamke. Na kuna sababu wanazuoni amezihadid. Mfano wewe ni mandugu wawili, ndugu wa kiume, ndugu wa kike, kisha yule ndugu wa kike akapata moja, yule wa kiume akapata mbili katika mirathi, na mbili inaweza ikakuwa kubwa sana, inaweza kuwa ni mbili milioni 2, inaweza kuwa mbili 200,000, inaweza kuwa mbili eka 300, eka 400, ukapata eka 200, au kama ni 300 150. Alimradi amemzidi mara mbili. Yule mwanamke yawezekana au saa zingine hutokea ataachika kule kwa bwanake, atarudi kwa ndugu yake. Ndugu yake wa kiume ndio msimamizi, yabidi yale mali yake yale aliyoyarithi au yamsimamia tena yule dadake, ijapokuwa ana wiratha wake, lakini bado yuko chini ya ndugu yake. Yule ndugu afahamu ayomwangalia. Ingawa siku hizi ndugu wa kiume wengi wale hata hawajali wale ndugu zao, hawaangalii ati mwida huyu ameoleka basi hana habari na yeye. Wafa wewe angalau wamsalimia, yani wamsalimia na M-Pesa, yani si kumsalimia salamu za kawaida. Dadako kweli, lakini kidogo awe na kurushia M-Pesa. Na wenyewe sema hakuna salamu mzuri kama salamu ya nini? Ya M-Pesa, message mzuri. Ati mtu akitunga tunga message yake akikuandikia ya kukusifu, hiyo haina thamani kuliko kifungua hivi ona 2500 buibui ilishaingia, si ni kweli? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa atuonyesha kwamba mwanamke haki ya mume wake kwake yeye ni amtii kiwango cha kwamba amepiga mfano, leo angekuwa ni mwenye kumwamrisha mtu yoyote amsujudie mtu mwingine, basi angemwamrisha mwanamke awe ni mwenye kumsujudia mume wake. Mwanielewa nyinyi? Usije ukatoka hapa umesoma dini, baadaye ukaja ukaonekaniwa wewe ni mwanamke tharthara mwenye maneno mengi. Mume akikwambia keti wasimama, akikwambia simama watembea, usifanye wafanya, utaniambia nini? Tuko sawa? Hamko sawa, wala hamwezi kuwa sawa. Wewe ndio utasema mko sawa, lakini katika sheria hamko sawa. Jambo la pili, haki ya mume wako kwako wewe, siyanatu irli zawj, yule mwanamke achunge cheo cha mume wake, walmuhafadhati ala sharafiha, achunge sharafu yake. Wewe mwanamke ujitunge wewe kwanza, uwe ni mwenye kuchunga cheo cha mume wako, kisha na wewe mwenyewe ufanye nini? Ujichunge. Na utaanza ukiwa ni mdogo. Wewe ambaye kwamba sasa hivi mdogo, alafu ati una vijamaa vyako, wale sio waume wako wale, cha kujidanganya, na utakuwa umemkosea future husband. Umesikia? Utakuwa umefanya nini? Utakuwa umemkosea sana. Hadi sasa hiyo jifurahisha, wadanganywa na huyu, mara uko na yule, mara uko na yule, mara sijui mmeachana, si wakilewa kwa hivyo. Hujaolewa ati mshaachana mara kadhaa, una watu umeachana. Umeachana wapi? Umeozeshwa wapi? Umeozeshwa wapi mpaka ati mkaachana? Lakini mimi najua wengi katika hawa banati ni binti, lakini ati ashaachana na watu, nishaachana naye yule, si wangu. Huo wako wapi? Umemtoa wapi? Wewe ambaye wafanya jambo kama hilo, wamkosea future husband. Akija hivi ile irithi yake huku hifadhi, wala nafsi yako pia hukuhifadhi. Manake wale vivulana ambao kwamba ulipita pita nao walikuona mwili wako na walikuwa ustahiki kuonekaniwa, isipokuwa mwenye kukuona wewe ni yule mwenye kukuoa. Lakini ni bahati mbaya sana kumpata mwanamke sasa hivi, binti wainukia, ukitaka kumuoa hivi umpate ati hakuna mtu ambaye kwamba yamjua, ni wachache sana. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kwa hivyo haki ya mume wako ni kwamba uhifadhi cheo cha mume wako na ujihifadhi nafsi yako. Na tunasema kujihifadhi nafsi yako ni kuanzia uko kwa babako na mamako, umeanza kujihifadhia pale. Ndio ukienda kwa mume wako, yule mume hata yeye mwenyewe atakuwa na amani, ajua huyu mashallah, huyu ndio mwanamke ambaye kwamba Uislamu unaomtaka. Lakini unaweza wewe ukiona wanawake leo wanachelewa kuolewa, kuna walakini mwanamke amefikia wakati wa kuolewa, masomo ashamaliza, anangojea nini? Kuna walakini, kuna kuachana achana kwingi huko, ameachana na huyu akashikana na yule, akachana na yule, akashikana na yule, akachana na yule, kitambo aoleke, ameachana na wengi. Sasa huyo mwanamke akienda kwenye ndoa, ndoa itawaka moto, kwa sababu ashajua wengi. Asili ya mwanamke ni dhaifu kwa yule ambaye kwamba mwenye kumuona umbile lake, lakini kama ameonekaniwa na wengi, ile haya hakuna. Mwanifahamu? Mnanielewa? Haya, tuje kwa hawa ambao kwamba wameoleka. Lazima ahifadhi cheo cha mume wake yule aliyeoleka, na ahifadhi nafsi yake. Si masala ya kujipamba kupambi. Kuna wanawake ameolewa, Lakini bado hamu yake atakaonekaniwe na wengine na wengine. Huyo hajatulia huyo. Akijiangalia kwenye kioo anaona huu uzuri haustahiki mtu mmoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwanamke anaghurika na ule uzuri wake, anaona kwamba ni fahari. Shekhe, wakati kila mtu akikupiga mistari wapatikaniwa, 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 wewe si ghali, na asili ya mwanamke ni ghali, si kitu rahisi. Lakini leo wanawake wamejiweka rahisi. Waweza kuwa tembea na bwanako hivi, lakini mtu yule bwana gani yule? Hata ndio maana wanaume siku hizi anaona haya kumshika mkono mume wake, mwanamke wake kutembea na yeye, sababu hajui, hana uhakika wa huu mwanamke amejihifadhi kweli. Ushikane na mkono na kuna mwanamume mwingine kule ya kuenjoy kweli kweli pale, akiangalia hivi puuzi sana yule, nikimtaka mara moja yuaja, nikimtext sasa hivi na ana wenzake wasimulia, kipiga simu tu atashika yule, akimwambia njoo pale fulani anakuja. Unaona amekosa kuhifadhi cheo cha mume wake, amekosa kuhifadhi nafsi yake na cheo cha nani? Cha mume wake. Mwanamke afaa achunge mali ya mume wake, mali ya mume wake. Nikisema mali ya mume wake, yeye mwenyewe ni mali ya nani? Ya mume wake. Unasikia binti wa Kiislamu? Na kuhifadhi mali ya mume wako ni kuanzia mdogo, kuanzia uko mdogo unahifadhi huo mwili wako, unahifadhi kujihifadhia mume wako, sio masala wewe min shari alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas. Wa waladihi, mwanamke awe ni mwenye kuhifadhi watoto. Wanaume wanazunguka huko na kule kwa mahangaiko ya duniani. Mara nyingi wale watoto wako na kina mama. Wale kina mama, kuna baadhi ya kina mama mashallah, Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba wao huwahifadhi wale watoto na wakawajenga wale watoto wakamtambua yule baba. Lakini kuna wazazi wengine wanawajenga fikra wale watoto wasimtambue yule baba, ndio baba wale watoto hawampendi, na mazingira yametoka kwa nani? Kwa yule mama. Kwa hivyo mwanamke awe ni mwenye tabia ya kuhifadhi mali ya mume wake na watoto wake na mambo yote ya nyumbani. Pale nyumbani, usafi, kupika, kufua. Ingawa wanawake sio sema mimi sikuolewa nipike mimi, mimi sikuolewa nifue mimi, au simfulie. Mama mkwe ajue kwamba wewe humfulii yule mtoto wake. Usimpikie. Mama mkwe ajue kwamba kijana wangu apika mwenyewe. Mtasikia sasa hivi mama atamuita mtoto wake, ili si jiko. Maanake mwanamke ni jiko na hili si jiko hili. Waingia mwenyewe mwanangu, mimi mwenyewe nimekupikia, nikajua nimekuletea jiko upikiwe, na wewe leo waingia mwenyewe. Hili halifai. Wanawake wengine, wanawake leo hajui kupika, yuko busy tu na mambo ya kupika, hajui kupika. Mwanamke ajifundishe mambo ya nyumbani. Kama ni mdogo kama hivi, mzazi aanze kumfundisha polepole, ajifundishe kufua, afundishe kupiga deki nyumba, afundishe kutandika tandiko lile liwe zuri, afundishe kupangilia pangilia nyumba iwe mzuri, nyumba iwe ni mswafi, nyumba iwe inatia manukato mara kwa mara, Nyumba iwe ni nyumba ya Qur'ani, nyumba iwe ni nyumba ya kuangalia mawaidha, sio kuangalia vipindi vya ambavyo havieleweki. Na hili utalirithi kutoka kule kwa babako na mamako. Maanake mamako ikiwa vipindi angalia vile vya nini wa Mexico, Ikiwa angalia Mexico vipindi vile, watarajia utakuwa nani? Lakini kama mama ni mtu mashallah, ukiingia hivi mara ameweka Qur'ani, mara ameweka mawaidha, mara ameweka qasasul anbiyai, mara ameweka darasa, Yajuazi hapa nimepata mama. Na ndio Uislamu ataka mama kama huyo, si kwenda kuangalia ile michambo ya wanawake wanaochambana huko nini. Unajua maneno hiyo eh? Kuna wanawake mtandaoni wenye ulimi kama nini, wanasema mambo mengi. Sasa utapata mtu humakinika katika mambo ya kipuuzi. Uislamu haumtaki mwanamke kama huyo. Mtume Mwenyezi Mungu amewasifu wanawake wema akasema, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allahu. Wanawake wazuri ni wale ambao kwamba kwanza ni wema, ni wanawake wema, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhamasisha sisi kama wanaume tuoe wale wanawake ambao kwamba ni wema, almaratu saliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man tazawaja mra'atan saliha, yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuoa mwanamke mwema, faqad aanahu Allahu ala shatri dinihi, Mungu amemsaidia huyo mtu nusu ya dini yake. Falyattaqi laha fi shatri thani au kama qala. Upande wa pili, ile nusu ya pili ya dini yake, na amche Mwenyezi Mungu. Wewe mwanamke ni nusu ya dini ya mtu mwingine, lakini mpaka uwe mwema, mwanamke mwema. Hebu tujiulize sahihi, nyinyi manake wengine ni wadogo wadogo hapa, wewe ni mwema? Manake kama wewe ni mwema na hakika huna mtu, wangojea mtu aje kwa wazazi. Lakini kama uko kwa mzazi na una watu, maanake wanawake siku hizi wana watu, hawana mtu. Yeye ni mmoja, ana watu kama wanne, ametegesha mitego, na ndio maana saa zingine anaangukia kwenye shimo. Maana ajabu tena hawa wanawake, pale pabaya ndio pazuri kwao na pale pazuri kwao ndio pabaya. Hawezi, si rahisi mwanamke kwenda kuona mtu mzuri huyu hapa, wacha nifuate huyu, amone Sheikh Muhammad. Na kule kuna mtu mwingine ana majina hao pale mabarobaro masharo, wana yale majina yao yale. Sasa furahia wale wenye kujiweka kisharobaro wale, anaona huyu huyu ni mtu huyu, lakini ati mtu ajeka yule kanzu tu kanzu tu. Subhana al-Malik al-Quddus. Allah atuhifadhi. Kwa hivyo mwanamke, Mwenyezi Mungu amewasifu wale wanawake wema, qanitatun, wenye unyenyekevu, kunyenyekea, wanamnyenyekea Mungu, wanamnyenyekea Mtume, wanamnyenyekea mume wao. Mwanamke ni yule mwenye kunyenyekea kwa mume wake. Saa zingine kosa lake, lakini hurudie chini, mume wangu basi aishe na kuomba radhi. Wallahi huwezi pata mwanamke kama huyo ati siku hizi ati kweli wewe mume umekosa, lakini ati ya kuomba radhi hakuna. Anafura kabisa mwanamke na anaona ni fakhri. La, laisa bifakhri, wala si utakuwa umemkosea haki yule mume wako. Qanitat, wenye kunyenyekea. Mwanamke ni mnyenyekevu, na mwanamke akiwa mnyenyekevu kwa mume wake, yule mume hata aende wapi, hata aone nani, atakuwa amfikiria mke wake pale nyumbani. Akiona kitu kizuri anaokota, asema hiki nampelekea yule malkia wangu pale ndani ya nyumba. Lakini ukiwa wewe nsugu husikii, hata akiona dera zuri ili lamfaa, si mtu yule, naweza kampelekea na nikapigwa na matusi, naweza kampelekea na nikapata maudhi, na nyumba itakosa baraka ikiwa mwanamke atakuwa hawi mnyenyekevu kwa mume wake. Hafidhatun, wanawake waumini wazuri ni wale ambao kwamba ni wenye kujihifadhi, wanahifadhi cheo cha mume wake, wanajihifadhi wao wenyewe, wanahifadhi mali ya ume zao, wanahifadhi watoto wa ume zao na nyumba ya waume zao. Juu nasema hapa, lau mwanamke utamjua kama ni mzuri. Mwanamke mzuri si yule ambaye kwamba ukiwa mbele yako anajifanya ati hazungumzi na wanaume. Mwanamke mzuri ambaye Uislamu amtaka hapa Ni yule wewe mume hupo, yule mwanamke hata akija mwanamume yeye hahusiki. Lakini ni sisi ni nyinyi wanawake wa leo, eh? Wanawake wa kileo, kwanza bwanake ikiwa hayupo ndio anaongeza yale maneno, anazungumza sana, na ile imekatazwa kwa sababu hawa watu waweza kuwa na athari, ataathirika na wewe na baadaye akatokea ya kutokea, na sababu ni wewe mwenyewe mwanamke. Kwa hivyo mwanamke hafidhatun lilghaib, anajihifadhi ikiwa mume wake hayupo, bima hafidhallahu, kwa kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekihifadhi. Kwa hivyo haki ya mwanamke ni kwa mume wake ni awe mwema kwa mume wake, ni awe mnyenyekevu kwa mumewe, na awe ni mwenye kujihifadhi nafsi yake, ahifadhi cheo cha mume wake. Wewe mwanamke ukizungumza na mwanamume mwingine huwa umemshusha cheo ule mume wako. Hata nyinyi mwajua, nyinyi ambao kwamba sahihi mmeingia zile za haramu haramu, akija akikuona wachatika na mwingine, Akaona message za mwingine, si itakuwa vipi hapo? Si ndio alaka itakuwa imefanya nini? Imekatika ile alaka ambayo ile ni haramu, hii ya halali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walmar'atu, ile hadithi ambayo inazungumza kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni watunga na kila mmoja wenu ataulizwa kile ambacho kwamba yakitunga. Mtume akafikia pahala akasema walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, mwanamke ni mtunga wa nyumba ya mume wake, mwanamke ni mtunga wa nyumba ya mume wake na watoto wa mume wake. Tukizungumza nyumba, twaanza na wewe mwanamke, wewe ndio nyumba, lazima ujitunge wewe. Ukishatoka wewe uhifadhi hiyo nyumba, sio ingize wanaume ambao kwamba mume wako akija akiona hivi atasikia vibaya, makosa. Na yawezekana hawaingii, wanawezekana kwamba mtu mwanamume haingii nyumbani, lakini si kuna simu, si ni nyumba hiyo, eh? Ukiwa utachatikana mwanamume na huku azifuta zile message, wewe kivyako wewe yule hata kuona, lakini Allah hakuoni. Kwani hapa anayetungwa zaidi ni nani? Si ni Mungu? Mungu ashakuonyesha hizi ndio haki za mume wako, wewe uzitekeleze. Wewe ukawa wajificha kwa mume wako kwa kufanya tabia ambazo sizo. Kwa hivyo mwanamke ni mtunga wa nyumba ya mume wake kama vile ni mtunga wa watoto wa mume wake. Watoto leo wakiharibika, mara nyingi wa kulaumiwa ni mume, mwanamke, afwan, mwanamke. Sikuna watoto hapa akikataa kusoma huwa chanzo ni yule mwanamke. Maanake mwanamke ni rahisi kumconvince yule mtoto akasome kuliko mzazi. Mzazi wa kiume. Mzazi wa kiume ni kupigana. Na mzazi wa kiume hakuna matezo. Tandika, lakini wewe za mrairai au kamdanganya vitu vidogo vidogo, akienda akasoma, hasa akiwa ni mdogo. Akiwa ajielewa hasa ni jukumu la mzazi wa kiume kumnyoosha. Sasa katika haki Mtume asema fahaqukum alaihinna, haki zenu nyinyi wanaume juu ya wake zenu, an la yu'tiana firashakum man takrahuna, ni wasiwe ni wenye kumlalisha katika tandiko lenu yule ambaye kwamba mwamchukia. Adui ya mwanamume ni mwanamume, kama vile adui ya mwanamke ni nani? Mwanamke. Ama wanawake ati rafiki yangu huyu twapendana sisi chana na pete, alafu mmoja aolewe, alafu yule aliolewa yule mume aseme si ni kuolele yule rafiki yako, hawezi kubali na ni rafiki yake.
Na itakuwa vita sana. Kwa nini wachukulia mume wangu sijui nini, si rafiki yako? Kwa hivyo haki ya mwanamke kwa mume, haki ya mume kwa mke wake ni yule mwanamke katika tandiko la mume wake asilalishe mwanamume mwingine. Hapa kumetumia maneno tandiko, kinaya, yani tupu yako isingililiwe na mwanamume asiyekuwa yule ambaye kwamba ni mume wako. Ndo manake mtu asije akafikiria tandiko. Sasa mtu ajua si kitanda ni kile tumenunua tuishi pamoja, silalishi pale, lakini vitanda vingine kule sio huko. Ni wewe mwenyewe usikubali. Uislamu umekuchunga usende ukapita na wanaume wengine, utakuwa umemkosea mume wako na umefanya jambo ambalo kwamba wewe una adhabu kwa Mwenyezi Mungu. Mwanamume aliko kwenye ndani ya ndoa na mwanamke aliko ndani ya ndoa akienda nje ya ndoa, huyo toba yake ili apate kusamehewa ni afanywe rajmu, apigwe mawe mpaka afe, ndio atapata msamaha wa Mwenyezi Mungu. La sivyo huyo hapati msamaha. Kwa hivyo ukishaoleka tu ushafungika. Ukishaoleka ushafanya nini? Ushafungika. Kama unataka kwenda huko udange huko na kule, usioleke. Ndio uselele na wanaume huyu yule ambao sasa wafanya zinaa. Na jana tumezungumzia masala ya zinaa, madhara yake na tija ambazo kwamba ni mbaya, mpaka hayawani hawapendi uzinifu. Katika zama za ujahilia, katika hadithi ambayo kwamba iko katika sahihi mbili, yapokewa kwamba yonda wa kiume na yonda wa kike walifanya zinaa. Baada ya kufanya zinaa, wale mayonda wote wakakusanyika, kwa sababu wanajua kwamba zinaa inaleta athari mbaya katika mujtama. Kijiji chote chaangamizwa kwa sababu ya uzinifu, famili yote zapata maradhi mabaya kwa sababu ya nini? Ya uzinifu. Wewe chunguza zile familia zenye uzinifu, wanaokotana na maradhi huko, wanakuja peana. Mtoto hana kosa. Mfano mwanamke ameenda kufanya zinaa na akapata ugonjwa kama ni ukimwi, kama wiyadhu billahi min dhalika, kisha atakajifiche watu wasijue kwamba ana ukimwi huyo, akazaa mtoto, atamnyonyesha mbele ya watu aonekaniwe, anyonyesha huyu, ili watu wasimshuku kwamba ana nini, amemdhuru mtoto, hajamdhuru. Yale madhara ya uzinifu yanadhuru mpaka kizazi. Wamdhuru mtoto wako ati ujionyeshe mbele ya watu kwamba wewe uko sawa, kumbe wajijua kwamba uko sawa. Balil insanu ala nafsihi basira. Kwa mwanamke asilalishe katika tandiko la mume wake yule ambaye kwamba mume amchukia, yani usende ukalale na mwanamume ambaye kwamba sio mume wako, hata kama amekusajabisha umempenda, basi afadhali ufanye infisal, ukumwambie mume wako, bana, mimi niache, mimi pendana na mwingine niache. Na mume asilazimishe. Wakati huo mke akisema kwamba aachike, achana na yeye, maanake baadaye utakuwa kama asira, utakuwa kama mateka. Mwanamke akishakuwa amefikra ziko sehemu nyingine, wallahi hapo ndani ya nyumba hakuna amani, hakutokuwa na amani, sababu itakuwa anamwaza Muhammad, hakuwazi wewe Ali. Akikaa yafikiria maneno mazuri ya Muhammad, yafikiria yawaza pengine maisha mazuri ambayo kwamba pengine atakuja kuyapata kwa nani. Lakini sisemi ukioleka uanze kutoka ukaza mtu mwingine, kwa sababu ili uoleke ulikubali kwamba hakuna mwingine asiyekuwa huyo. Na mme wako akiwa pengine amekuoa alafu unamwona yuaenda sehemu nyingine, ameruhusika achukue jiko la pili, la tatu, la nne, wewe ndio peke yako huruhusiki. Mwanisikia? Lakini vijana wangu mwanisikia? Sio kafura ati mume atakuwa mke wa pili basi utaniacha, utaniacha. Hakuna. Kuoleka mke wa pili ni sunna, utakuwa mpata sunna yake za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sunna za Mtume. Haki ya tatu Luzumu baiti zawjiha, mwanamke yataikaniwa alazimiane na nyumba ya mume wake siku zote. Fala takhruju minhu illa biidhnihi, asitoke katika ile nyumba isipokuwa kwa ruhusa ya nani? Ya mume wake. Wallahi, hata babako akikwambia njoo, mume hajasema uwe utoke, usitoke. Ukilazimisha kutoka, laanatuha almalaika, malaika watakulani kila hatua, kila mguu ukiinusha ni lana, lana, lana. Na kwa sasa hii utoiona. Wajua hii dunia ina tabia ya kuzunguka na itarudi. Kosa ulilofanya, waweza fanya kosa leo likakaa kama miaka 10, kisha baadaye ukaja kuona yale madhara. Ndio unajua kama una akili utajua hili lile kosa langu nilifanya miaka kadhaa. Huwezi fanya hapa kwa hapa, Mungu akupatiliza. Tumeambiwa na Mtume, Mtume ametuombea dua, Rabbana la tuakhidhna, usitupatilize, tunapewa muda kidogo. Kwa hivyo mwanamke lazima alazimiane na nyumba ya mume wake, asitoke nyumbani isipokuwa kwa idhini ya mume wake, na si kutoka kwa idhini ya mume wake tu, mpaka yule mume mwenyewe ameridhia. Ikiwa wajua wazi mume wako sawa amekupa ruhusa, lakini ukiangalia ile ruhusa hajaridhia, wallahi usitoke, ni kheri kwako. Lakini ukitoka ni shari kwako, utakwenda yakanyaga huko, kisha baadaye useme laiti ningemsikiliza, lakini sasa ushachelewa, yashatokea yenye kutokea. Na kwa sababu hukumsikiliza mume wako alipokuambia keti hapa hutaki. Mwanamke yataikaniwa ghadhu tarafiha, macho yake ayafumbe, akiona wanaume asianze kukodoa kodoa. Unamswarifu. Ukimwona mtu mwanamke ameoleka kisha baadaye ati amependana na mtu ambaye kwamba sio mume wake, ni kwa sababu macho yake hakuyaziba yeye, alikuwa yamswarifu yule mtu, kisha akimpima na mume wake, akaona vigezo vya yule ni bora zaidi kuliko nani, akaenda kujisalimisha kwa mtu ambaye kwamba sio mume wake. Na hilo latokea kwa sababu ya yule mwanamke kutoka katika nyumba ya nani? Ya mume wake. Akibakia pale ndani ya nyumba ya mume wake si rahisi kutokea. Kwa hivyo in case ukija ukioleka, lazimiana na nyumba ya mume wako, labda mpaka mume mwenyewe awe ni mwenye kufanya nini? Kukupa ruhusa. Na leo akikupa ruhusa, basi hakikisha uwe una tabia ya kuchunga nafsi yako, una tabia ya kufumba macho yako, una tabia ya kuhifadhi cheo cha mume wako. Usizungumze zungumze na wanaume, manake baadaye utajenga urafiki, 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 na hakuna urafiki baina ya mwanamume na ule ukuruba, kukutana kukutana, yatatokea yenye kutokea. Mwanamke wa khafdhu sautiha, yataikaniwa akiwa mbele ya wanaume sauti yake iwe chini, aifiche ile sauti. Msikia mwanamke wanaume wakija hapo, sauti yasikika yeye, hapo pana mushkil. Uislamu haukufundisha hivyo. Sauti ya mwanamke ni aura. Unajua sauti za wanawake mashallah ni mzuri, hakuna sauti mzuri kama sauti za wanawake. Sisi tuna makasida, lakini sauti zetu si mzuri. Lao ile sauti yangu nikiimba kidogo, alafu mwambie mwanamke imba hii, tasikia vile ataterema. Kwa mwanamke aizuie sauti yake, ile sauti asidhihirishe, sauti iwe ya chini kabisa, sauti mbele ya wanaume ambao kwamba ni ajnabi. Wakafu yadaha anisui, mwanamke auzuie mkono wake kutokamana na machafu. Ukienda ukigusa mwanamume ambao kwamba si mume wako, umefanya makosa. Wengine hubusiana haswa na wanaume ambao kwamba sio waume zao, wakafanya zaidi ya hayo, na haya yanafanyika sana. Mimi husema na nasema tena, hawa wanawake ambao kwamba wako ndani ya ndoa ndio wanafanya zinaa sana kuliko wale ambao kwamba wako nje. Nyinyi ambao kwamba mko kwenye ndoa, kwa sababu pengine hujafanya jambo kama lile, hutaki na huwezi kukubali rahisi, lakini wale ambao kwamba wameingia wale Ndio ataka ajiachie kwa huyu, ajiachie kwa yule, anajiona kwamba ni anatumia ule uzuri wake maskini, kumbe anaonekaniwa rahisi. Na wallahi usije ukafikiria ati mwanamme ambaye kwamba amekutoa kwa mke kwa mume wako atakuthamini wewe. Unajua hii ni takataka tu. Kama mume wake amemsaliti, hata mimi atafanya nini? Atansaliti. Mwanamke ni mtu mwenye thamani, lakini paka ajue thamani yake. Kama ajui thamani yake atakuwa kama tambara bovu, kila mtu atalichezea. Ndio maana utapata wanawake wengine anasumbuana na mume, kuna mwanamume wa nje huko anamridhisha, akizungumza na yule anazungumza maneno yenye kutia kufurahisha moyo, huku kwa mume wake anamuudhi, anamuudhi kweli kweli. Haya maneno kwa wazazi baadhi yapo hapo, yapo hayapo. Ha? Ukitoka hapa kafanya research, utapata baadhi ya wazazi wako hivyo, ambao ni jambo la makosa. Kwa nini umeolekana yeye basi? Kwa nini umeolekana yeye? Ile ni starehe ya siku mbili tatu, lakini madhara yake ni makubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika kuonyesha mwanamke awe ni mwenye kujitunga, abakie ndani ya nyumba yake, asitoke isipokuwa idhini ya mume wake, afumbe macho yake, aipunguze sauti yake, auzuie mkono wake usiguse mambo mabaya. Wajua kuna wanaume wanawake wengine, na pesiri moja basi, mwanamke mwingine ameoleka anashika ala ya mwanamume mwingine kwa mkono wake. Subhana al-Malik al-Quddus. Na akija kwa mume wake, pengine ikija anakasirika, hataki kufanya kwa mume wake, kwa mume wake hataki, lakini kwa mtu mwingine ambaye sio mume wake anafanya, anajiachia achia kwa mwanamume mwingine asio kwa mume wake, lakini kwa mume wake anakuwa ni mtu ambaye kwamba hasira hasira, hataki kabisa. Kwanza anaona kama amepotezea muda yule mume wake. Fa aina tadhhabun? Haya masala nafikiri mkichunguza huko majumbani utapata kina mama wako nao. Tunazungumza ili wasiwe na tabia kama hizi, si tabia mzuri, ni makosa sana mwanamke kujiachia achia wanaume wengine, makosa kabisa. Na nyinyi tunawaeleza nyinyi wadogo, ili ukija ukifika wakati huo mridhishe mume wako, usiridhishe wanaume ambao kwamba sio wanaume zako. Ukiona huyo mume hakufai, nenda kwa kadhi, kadai akuache, yaruhusika akuache, ndio umfuate yule ambaye kwamba wajua utamridhisha, utafanya kile anachotaka na wewe mwenyewe utaridhia. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, tulieni katika majumba yenu. Na angalia katika miujiza ya Mwenyezi Mungu, nyumba ameinasibisha na mwanamke, hakuinasibisha na nini? Na mwanamume. Aliyojenga ni mume, anayelipa kodi ni mume, lakini nyumba ile ile Mungu asema ni nyumba ya mwanamke, waqarna fi buyutikunna. Sababu yasingetokea haya ya kwenda kukutana na wanaume wengine, kubusiana na wanaume wengine, kugusana na wanaume wengine, kujiachia achia na wanaume wengine, isipokuwa ametoka katika nyumba ya mume wake. Asingetoka haya, asingefanya nini? Asingefanyika. Katika masala ya qaul, Mungu asema fala takhla'na bilqawli fayatma'u alladhi fi qalbihi maradun, mwanamke asiwe ni mwenye kuzungumza zungumza akiona wanaume ambao ni ajnabii, yule ambaye kwamba ana ugonjwa. Maanake kuna wanaume wengine wana maradhi ya kupenda wanawake na kuharibu ndoa za wanaume wengine. Wapo wanaume kama hao. Sasa wewe ukijiachia achia, rahisi utaingia kwenye 18 zake. Ushautahamaki hivi, heshima yako ushaivunja, heshima mume wako ushaivunja, heshima ya wazazi wako ushaivunja. Hata wale watoto baadaye wakikua, akija kijua mama yetu alikuwa hivi. Maanake saa zingine huja ikatokea mume akafikia pahala, basi afadhali uende zako. Kuna wale sema wacha nimstiri, pengine hii ni ya kwanza.
Wacha tuangalie, atakuwa pa nafasi. Lakini kuna yule hiyo ya kwanza tayari ambie bwana, wewe nenda zako kwa wazazi wako. Watoto hawajui, ni wadogo. Yule mama atazungumza yake, lakini baadaye yule mzazi wa kiume atakujaeleza sababu ya kuachana na mama yenu, alikuwa sababu ni hii. Ni aibu si aibu hiyo? Ni aibu si aibu hiyo? Kwa mwanamke, khairu nisai allati idha nadharta ilaiha sarratka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke mzuri ni yule ambaye kwamba, mwanamke bora ni yule ambaye kwamba ukimwangalia hivi utafurahika. Hivi nikuulizeni, wewe mwanamke umeolewa, alafu ukakutana na wanaume wengine, mume wako akajua kwamba umekutana na wanaume wengine, akikuangalia atafurahi? Ha? Kwa hivyo inafaa ujifanye nini? Ujitunge. Ndio yule mume akikaa hivi asema, mimi alhamdulillah nimpata mwanamke hapa. Sawa? Khairun nisai allati idha nadharta ilaiha sarratka. Wewe mwanamke ambaye kwamba ukikutana na mume wako ufura, ukutana na mume mwingine ucheka vizuri. Ukutana na mume mwingine wazungumza ukicheka, wale wakafurahi, mashallah mke fulani hata nikizungumza naye nafurahia mimi. Lakini wewe ukikutana na mume wako sasa ndani ya nyumba sasa, yule mume husikia kambe nyumba imewaka moto, atafurahi kweli huyo? Wewe si khairun nisai. Maana mwanamke bora ni yule ambaye kwamba mume wake akimwangalia hivi hufurahi. Ukiona mume wako akikuangalia hivi ana wasiwasi, huyo sijui akaleta janga lingine huyu. Na wanawake wanaona kwamba ni fahari ati mume yaniogopa yule. Hakuogopi, umejinyima haki yako wewe. Ilikuwa asikuogope, ilikuwa afurahie akikuona hivi. Unajua kama mume wako mpaka kukusongelea hivi ya kuogopa, jaze huyu anaweza leta janga lingine, wacha nitulie, wacha nikubali tu yaishe. Wewe si khairun nisa, sababu khairun nisa idha nadharta ilaiha sarratka, ukimwangalia anakufurahisha. Wa idha amartaha ata'atka, ukimwamrisha anakutii. Keti hapa, anaketi. Hebu nichane nywele, nichane nywele mke wangu, anakuchana. Hebu twende ukanipake sabuni mgongoni, unisugue sugue, anakusugua. Hebu leo umeingia nyumbani katika meza ukaona chakula shakuandalia, lakini waonaje kwamba utoke nje alafu uende ukajiandalie mwenyewe, kwenda mbio huku na huku, enda mbio. Ni kweli kwamba ile haki yafanyika kweli hapo? Lakini wanawake siku hizi wako hivyo. Mume ajiandalie mwenyewe, aingie jikoni, angalie ni kama chombo akija kwa sawa, aoshe nini nini nini, ajiwekee mwenyewe, aanze kula tena aondoshe mwenyewe. Hapo pana walakini, si ni kweli? Au pana nini? Sababu yule mume hatofurahi, atasema mimi nimeoa tu, lakini mke wangu hajui haki zangu. Maana kama ingekuwa hajui haki zangu, basi si utumwa. Na vijana naambia mapema, si utumwa kumtumikia mume wako, ni haki yako na ni haki ya mume wako kumtumikia. Wa idha ghibta anha hafidhatka, mwanamke mzuri ni yule ambaye kwamba ikiwa wewe mume huko anakuhifadhia, anajihifadhi nafsi yake na mali yake. Hii mwanamke ati yuko Instagram, yuko Facebook, yuko Twitter, X, mwanamke yuko TikTok, na huko ana marafiki wanachatika, akifuta ma message, hata ukiwa pale pale, na yuko WhatsApp, yuko kuna kila sehemu sahihi. Huyo sio mwanamke khairun nisa ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amemzungumzia. Mwanamke mzuri ni huyu ambaye kwamba ameelezwa na Mtume. Mtume sallama asema, nikimalizia, la tamnau ima Allahi masajid Allahi, msiwakatazeni wanawake kwenda misikitini. Yani ikiwa ni masala kutoka nyumbani hadi msikitini, mpe ruhusa, lakini iwe ni msikitini kweli, sio msikitini alafu njia ya msikitini ni hii ukapiga kona nyingine. Iwe ni msikitini wa kweli. Wa idha stadhanat imra'atun ahadukum ila almasjid Fala yamnauha, mwanamke akiomba ruhusa kwa mume wake kwamba enda msikitini, yule mwanamume asimkataze. Hivi niwaulizeni nyinyi banati, saa hii mko chini ya wazazi wenu, kwa baba yenu ukija msikitini wajua kwamba umeenda msikitini ama toka mwenyewe peke yako? Ukitoka ukienda kuonana na yule BF, ukienda kuonana na yeye, huwa mzazi wajua.